Basi tuombe. Ee Mungu Baba Mwenyezi, mgawaji wa vipaji vyote, tazama hawa wanafunzi watoto wetu wanapojitayarisha kurudi shuleni, tunaombea baraka zako ziandamane nao, wapate afya njema, wapate usalama barabarani, wapate ni bidii ya kufanya vyema katika na kufanya bidii katika masomo, ili wanapojua mengi katika masomo, ee Bwana, wakujue wewe, wakupende na kukutumikia. Tazama, tunawaombea ili Baba Mungu wanapofanikiwa katika maisha, wanapofaulu katika masomo yao, uweze kuwapa nafasi ya kukutumikia wewe katika nyanja mbalimbali wanapotumikia watu wako. Uweze katika kikundi hiki pia kukuza mito mbalimbali ya upadri, utawa, uzazi, na ili hao watumishi wako daima waweze kujenga taifa lako hapa duniani. Wabariki wazazi wao, wape mahitaji yao karo na matokeo mahitaji mengineyo, ili uweze kuwasaidia hawa kurudi shuleni vizuri. Wabariki pia walimu ambao watakuwa nao, wape upendo kamili, wape waweze kuwasaidia kwa njia inayofaa, inayokupendeza wewe kama walezi wao shuleni. Ee Baba Mungu, tazama kila mmoja wao, kuna kila ambacho anakuomba, umtimizie kadri ya mapenzi yako yaliyo mema katika maisha yake. Na tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Mwenyezi Mungu awabariki kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Basi vile vile tunawatuma mwende mtie bidii, nyinyi ni uso wetu kule shuleni. You are our face, you are representing us. In as much as you have to go there to study, remember ninyi ni Wakristo wa kanisa hili, ninyi ni watoto wa wazazi wenu. Mtie bidii, mwenende katika tabia zilizo njema, heshima, kutii sheria za shule na pia walimu katika yale wanayoelekeza katika masomo. So tunawatakia mema. Wazazi wanawaombea baraka, ama namna gani wazazi? Ndio, wanawaombea baraka, and we need the best out of you. May the Lord bless you as you continue being humble, okay? Mkiendelea kuwa wanyenyekevu, mtapata kufaulu katika masomo yenu, kutia bidii, kusaidia wengine katika hata masomo, si kwa exam, katika masomo, kukuzana. Mungu atawasaidia sana na kuwabariki. Mjiepushe na yote ambayo ni mabaya, yote ambayo ni tabia zisizo njema ambazo si nzuri, watu wanaotaka kuwaelekeza kwa njia ambazo hatujawafundisha sisi wazazi na kanisa, mjiepushe na hao. Sawa sawa. Na Mungu atawabariki. Asante.